Rais William Ruto amepongeza usimamizi wa shirika la misitu nchini kwa kuongeza mapato ya shirika hilo katika kipindi cha chini ya miaka 2. Rais Ruto ambaye amezungumza katika hafla ya kufuzu kwa maafisa wa misitu eneo la Gilgil kaunti ya Nakuru amesifia mashirika ya serikali ambayo anasema yameongeza mapato yao, jambo ambalo limesaidia kupunguza matumizi ya fedha zilizotengwa na serikali. Ruto aidha amewarai Wakenya kuwa na imani na nchi yao na kuwataka wasisikize uvumi.
That you and your government has shown to conserving our environment, our forest, and we want to commit as a ministry that by 2032, our forest cover, inshallah, will move from the current 12.7 to 32%.
All of us, as the people of Kenya, it is time that we believed in this great country God has given us. It is time that we stopped the negativity. It is time that we stopped believing in the fake news and in the propaganda that is hurting our nation. Because looking at the Kenya Forest Service in the last 2 years, the transformation is phenomenal. What has been achieved in the last 2 years, reducing illegal logging and forest criminal activity by 90% is something we should be proud of.